Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na hii screenshot ya Young Famous and Africans kipande cha Diamond Platnumz ambapo anasema I don't have a girlfriend anywhere, kwamba bwana sina mpenzi popote pale. Sasa watu wanajiuliza kuwa Zuchu ni nani yake kama jamaa anasema I don't have a girlfriend anywhere. CARRYMASTORY bwana ameposti kitu baada ya watu kuwa wamereact, watu wengi wanasema bwana Zuchu ajitambue, ajijue yeye ni nani kwa Diamond Platnumz, la sivyo ataumia kila siku kwa sababu jamaa ni kama matukio anazidi daily. Jamaa hajawahi kudeclare kwamba Zuchu ni mpenzi wake. Unaona bwana, watu wanasema kwamba Zuchu ndo mtu ambaye anapambana sana kuonesha umma kwamba yupo na Simba na nini, lakini jamaa ndo hivyo haoneshi nguvu hiyo kama ambavyo Zuchu anaonesha. Na sasa hivi hapo kwenye Young Famous and Africans huko anasema hana mpenzi. Hana mpenzi, japo siku ya jana jamaa aliweza kusema kwamba jamani, hizo ni michezo kama michezo mingine, isihusishwe na maisha yangu, lakini watu wanasema hii ni reality show, sio movie. Sasa kuna tofauti kati ya reality show na movie. Japo kuna reality show ambazo ziko scripted pia, au sio? Ya, kuna reality show ambayo haiko scripted na kuna reality show ambazo ziko scripted. So hii akina Diamond Platnumz is scripted, yani maana yake ni reality show ambayo yani kila kitu kimepangwa kwamba bwana kitafanyika hiki, kitafanyika hiki, kitafanyika hiki, na alafu kuna zile ambazo haziko scripted. So Simba bwana baada ya kusema kwamba I don't have a girlfriend anywhere, CARRYMASTORY amekuja na kupost na kusema kwamba hebu mnisaidie jamani, hii ni movie, Diamond anaigiza, tumesema inatosha kaka, acha tupate hasara sisi. Anasema tumesema imetosha kaka, wacha tupate hasara sisi. Apate sasa hapa mimi najiuliza kwamba apate hasara na nani? Apate hasara kwenye nini? Kwa sababu jamaa anasema mnisaidie, CARRYMASTORY anasema mnisaidie, hii ni movie au ni nini? Lakini sio movie, ni reality show. Lakini reality show ambayo iko scripted ni movie ambayo sijui ni nini sasa. Reality show ambayo iko scripted inakuwa ni kama movie by the way, kwa sababu movie ni scripted. Reality show, kuna reality show ambayo iko scripted na nyingine ambayo haiko scripted, lakini hii akina Diamond ambao anaicheza ni scripted. So CARRYMASTORY anasema mnisaidie, hii ni movie, Diamond anaigiza, tuseme inatosha kaka. Anasema tuache tupate hasara sisi, akaweka emoji za kulia. Maana yake CARRYMASTORY anamlilia Zuchu, anaona kama Simba bwana amezidisha matukio kwa sababu Daily anampiga matukio sana Zuchu, kwa sababu kwamba Diamond anatuchanganya sana nembo yetu, kwamba Diamond unatuchanganya sana nembo yetu, kwa sababu kwamba movie kwenye kipande chake lakini kwenye vipande vya wengine ni reality show. Akaweka emoji za kucheka kwamba kwenye kipande cha Simba labda ndio itakuwa ni movie, lakini kwenye vipande vya wengine ni reality show. Kwa sababu kwamba Diamond ana mke wake lakini hana girlfriend kabisa. Diamond Platnumz alibadilika kabisa. Yakasema pia kwamba umemaliza Diamond, kwa sababu kwamba wanasemaga ni reality show, kwa sababu kwamba jamaa fisadi sana hili tena ni nyamera la kutisha. Yakasema kwamba Zuchu njoo huku jionee, kwa sababu kwamba lakini Zuchu hatoki hata kama jamaa anamkana, kwa sababu kwamba da, mbona hii ni kali aisee, kwa sababu kwamba kwani hii ni alini, kwa sababu kwamba sisi hiyo ni sini movie, kwamba sasa hiyo sini movie jamani. Anasema kwamba au na hiyo ndo sini aliyopewa acheze. Yakasema pia kwamba gusa achia twende kwa Zuchu, kwa sababu kwamba Rafa anaonekana yuko na maji kweli kweli, kwa sababu kwamba anaigiza mwenyewe tu awe kwamba anaigiza mwenyewe tu, wenzie wapo serious. Anasema kwamba du, ila ikasongo. Yakasema pia kwamba hasara gani jamani, Zuchu bado yuko gado.
Kwa sababu kwamba amesema anaigiza jamani, kwa sababu kwamba ila Mondi atamuua isee mtoto wa kike king'ang'a. Kwa sababu kwamba yani mpaka akimbie mwenyewe, alisema yeye hafukuzi mtu, ni matukio tu mpaka anakimbia. Yakasema kwamba anasema kwamba ukiwa kwenye hili penzi pressure na kuhusu aisee. Yakaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi ni maigizo gani kwenye show? Hivi ni maigizo gani kwenye show? Anasema kwamba wacha nijichekiage tu Zuchu pole aisee. Kwa sababu kwamba at least he try some of you don't even know how to say hi. Huyo akasema pia kwamba yani Zuchu bwana anatuboa kweli kweli tunaokupenda. Unatuboa kweli kweli tunaokupenda. Mondi kasema yeye anaongea na Zuu wakiwa uchi. Nyie mnaongea na Zuu akiwa amevaa nguo. Maneno yenu yanaishia kwenye nguo yake tu, hayaingii ndani. Yakasema pia kwamba anaona wengi hawajui maana ya reality show. Hii sio movie, ni reality show. Kwa sababu kwamba hata kama ni maigizo, sijui na script, mbona Zari Boss Lady yupo na mume wake? Huyu akaja akasema pia kwamba I'm just asking, mbona party ya Diamond Platnumz ndo mnachukulia so positive. Akasema kwamba basi natosha jamani, kwa sababu kwamba hataki mtu huyu, hana haja na yeyote. Kwa sababu kwamba kupenda bwana acheni tu, usiombe ukapenda mtu ambaye hana muda na wewe. Zuu anazaririka. Kwa sababu kwamba du, ila wewe mdada Zuchu hana watu ila ni wanafiki tu, nao wakimpiga vijembe. Huyu akasema pia kwamba hii si ni interview ya zamani jamani. Huyu akasema kwamba umbea ubaya ubwela. Kwa sababu kwamba mlitaka ajibuje akilipiwa mahali na atamuidhinisha kuwa ni mke wake na asimzalie mpaka muoe, tuone itakuwaje. Yakasema pia kwamba apate hasara mwenyewe. Kwa sababu kwamba ukiona mtu ame break up, ujue katikati kuna lokole. Haya bwana.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.